Wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako
Ehe. Naye atakuvika kongwa la chuma. Unaona kinyamu kile kiohagwo mbũri haha ũkohwo in the spiritual realm. Wewe uko gangari wewe na indo no ũrĩa aretua ĩ. Sasa wohetwo ta ciba. Ehe, endelea.
hata atakapokwisha kuangamiza.
Hata atakapokwisha kukuangamiza. Yaani Mungu ana huruma na wewe, ni kwa sababu amekubariki, amekupatia nguvu ya kupata utajiri. Mama mchungaji, you will receive power when the Holy Ghost is come upon you. But do not forget that it is God who giveth thee power to get well. Hii inaingia vizuri. Umepewa Roho wa Mungu na anakukumbusha, anakuambia usisahau, ni mimi nikupeae nguvu ya kufanya utajiri na utajiri kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo kupeana kusipoongozwa na furaha, to break yoke ya selfishness, hakuna mahali tunaenda. Bwana asifiwe. Hebu sikia vile Paulo anaambia kanisa la Korintho, akiwaambia kuna kanisa ambalo lilikuwa linaitwa la Macedonia. Kanisa la Macedonia halikusukumiwa chochote, halikusukumiwa kufanya mapenzi ya Mungu, hawakusukumiwa kuiba, hawakusukumiwa kutoa, walikuwa wanatoa kwa upendo. Mpaka wakati Paulo anaenda kwa Wakorintho anawaambia, hebu tusome katika kitabu cha 2 Corinthians 8 verse 1 mpaka 7, usikie vile anawaambia. Anawaambia, moreover brethren, we do you to will of the grace of God bestowed on the church of Macedonia. Muige upendo ambao ulikuwa juu ya watu wa kanisa la Macedonia. Verse 2 inasema, how that in great trial of affliction the abundance of their joy and their deep poverty abounded into the riches of their liberality. Bwana atukuzwe. Umasikini wao ukawa ni utajiri wa kujitolea kwao. Hebu tusomee kwa Kiswahili mahali pale ili tukaenda pamoja. 2 Corinthians 8 verse 1 to 7. Ni vizuri tusome hii, ni nzuri. Amen. Inatusaidia ili wakati unakaa mahali pale, mama mchungaji, usigojeage receive. Receive haitafika, haitapita hapa. Iko wall ya chuma. Bwana asifiwe. Iko wall ya chuma. Wakati tunaenda kufanya biashara zetu, tuone tunastahili kufanya nini kwa ufalme. Soma.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Ehe. Tunawaarifu juu ya neema ya Mungu wetu. Kupeana ni neema, wapendwa. Ni neema iliyo juu ya watu wa kanisa la Makedonia. Walifanya nini?
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Ijapokuwa kuna ugumu biasharani na mambo yale mengine yako duniani, walijaribiwa kwa dhiki nyingi ya kudharauliwa hata huko nje.
wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi.
Wingi wa furaha yao. Angalia, wakikuja kanisani wako na wingi wa furaha. Nigukena, nigukena. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hawajakauka wakisema nigukena, nigukena. Wingi wa furaha yao, ijapokuwa ilikuwa imezungukwa na umasikini. Endelea.
Wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Ehe. Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Bwana atukuzwe. Wewe kuja ndio ulikuwa ngumu na uko kwa hali ya ugumu na uzito, lakini ikuongezea ukarimu. Bwana asifiwe. Inapokuongezea ukarimu kunaenda namna gani?
Maana nawashuhudia kwamba kwa uweza wao
Maana nawashuhudia kwamba kwa uweza wao
na zaidi ya uwezo wao,
na zaidi ya uwezo wao,
kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao,
kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii
Wakituomba sana kwa habari ya neema hii. Ehe.
na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu.
Na walitenda hivi si kama vile pasta yenyu alikuwa anatarajia. Bwana atukuzwe. Ninaona hawa watu wameenda zaidi, ijapokuwa ndio tunajua kuna ugumu, lakini watu hawa wanaenda zaidi. Amen.
Amen.
Wanaenda zaidi.
Bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana
Bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
na kwetu pia.
Mwathani agocwo.
Amen.
Walijitoa, mali inakuja nyuma. Unakuja wewe kivu kwanza unajitoa.
Sina kakitu kwa mfuko lakini nimejitoa. Amen. Hiyo inafanya Mungu aingie ndani yako aseme hauwezi tumikia Mungu ukiwa mfuko kavu, utaaibika wakati wa sadaka. Anarudi kwa wallet yake anakuchomolea. Bwana atukuzwe. Sasa akikupima tutapelekana namna gani? Wakati wallet yako imejaa, sasa na wewe unaanza kusema sasa wacha niguze neema ingine. Amen. Endelea.
Na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, verse 6.
Verse 6. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile
Na hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii. Yaani ni Tito alikuwa, Kiswahili vingine vina interpret tofauti. Yaani ni Tito anaambiwa angalia neema iliyo kwa hawa watu. Hiyo neema ndiyo tunataka uifuate. Amen. Kwa sababu watu hawa wako na neema ya kutoa, wanajitoa wao wenyewe na wanatoa mali.
yeye alivyotangulia kuianzisha.
Ehe.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote,
Lakini kama vile mlivyo na wingi wa mambo yote,
imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
ehe, ehe, hata mimi ninawaombea muwe na wingi wa neema hiyo. Unasikia elimu inakuja inatajwa pale baadaye.
Amen.
Ndio umekuja bila kitu, ukajitoa mwili wako, ukaanza kujitoa kwa uimbaji Tony, ukaanza kujitoa kwa kupiga kinanda. Mungu na yeye akaanza kuingia ndani yako, elimu ikaanza kuwa juu, ukaanza kunawiri kielimu, ukaanza kunawiri kimambo yale mengine. Hiyo neema iliyokuwa kwa kanisa la Makedonia iwe juu yenu, ni kwa sababu hiyo ni mapenzi ya Mungu, na bila kufuata hiyo, wapendwa, hatuwezi jikuta tukiendelea mahali.
Amen.
Lazima tufuate ile neema ili kutoa kuwepo, lazima ile neema iwe.
Amen.
Because Bible iko wazi katika kitabu cha Genesis 8 and verse 22 inasema, while the earth remaineth, seed time and harvest time, cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease.
Mhm.
Muradi dunia inaishi hii kimviringo, muradi kiko, msimu wa baridi hautakosa, msimu wa joto hautakosa, msimu wa joto hautakosa.
Mhm.
Kunaweza kuwa na joto ya kimwili, kunaweza kuwa na joto ya kimali, kunaweza kuwa na baridi ya kimali, hazitakosa.
Mhm. Mhm.
Lakini utajikomboa namna gani? Lazima uingie shambani na uweze kupanda. Ni kwa sababu hiyo ndiyo iliyo mapenzi ya Mungu. Bila kufuata mapenzi ya Mungu, wapendwa, hatuwezi pata utere. Bwana asifiwe.
Amen.
Na imani lazima iwepo. Wakati tunafanya mambo haya yote, tunaambiwa imani lazima itangulie. Ephesians 2 and verse 8 inasema, for by grace are you saved through faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu yoyote ambaye ako duniani ameokolewa kwa imani. Paka Muislamu, paka Muhindi wameokolewa kwa imani.
Mhm.
Lakini hii imani lazima uipokee.
Mhm.
Bwana asifiwe. Na ndiposa tunawaambiaga mtu umeamini sasa, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mimi ni mwenye dhambi. Unaipokea sasa, unachukua hatua ingine. The same case, hata kutoa lazima kufanyishwe kazi jinsi ile, because faith without action is dead. Ndio umepewa neema ya imani na ile imani uko nayo, lakini bila kufanyisha imani ile kazi, mpendwa, hakuna mahali utakuwa unaenda, mambo yote yatakuwa magumu kwako. Baba yetu Ibrahimu ambaye tunaambiwa neema na ahadi ambazo aliahidiwa na utajiri ule uko ndani yake tutaupokea kupitia kwa Yesu Kristo. Lazima tuwe na neema ya kutoa. Ibrahimu hakuwa mchoyo, alikuwa anapata wageni, anaambia Sarai, nduthondeke gacau gaka ihenya ihenya. Kwanza analilia watu wale anapea ndaramahe nyama nyũmũ ndekũmera gĩcaũ gĩkĩ tondũ nĩkĩrutĩte rwara ĩ mathĩnjĩre wani kĩna rwara ĩ koguo nĩkĩhana waya cia ngita.
Mhm.
Bwana atukuzwe. Tauga tũgũthiĩ ta Ibrahimu, gacau na cabaci mathondekerwo.
Tũgũthiĩ
Amen.
Amen.
Wakishatengenezewa hawa watu wananena baraka na inakuwa nzuri. Ibrahimu wakati alienda vita kusaidia ndugu yake Loti, alipochukua nyara ya vitu vile vyote akasema, ninapelekea Melkizedeki fungu la 10. Akakusanya fungu la 10 lote akapeleka. Kwa hivyo kama hii neema tunataka iwe juu yetu, hii neema ya kutengeneza utajiri Tony iwe juu yetu, ona ũngĩrota igana Nĩ ũkũruta 10 tithe.
Mhm.
Mimi wakati nilijifunza kutoa tithe, kuna mwanayudha alikuwa ananichezea sana. Juu alikuwa anaona uaminifu wangu na niko na Mungu, alikuwa anasema wewe huwezi toa faithfully. Bwana asifiwe. Ni kunipima.
Mhm.
Ninamwambia nginya cia kurogota mpaka za kuokota mimi ninatoaga fungu. Kwa sababu ninataka kupelekana na Mungu. Na wakati ninapelekana na Mungu, hiyo inakuwa nzuri. Ni kwa sababu hivi ndivyo mapenzi ya Mungu ilivyo. Hebu angalia Suleimani katika kitabu cha First Kings 3, 3 and 4. Alitoa kondoo zaidi ya 5,000. Akatoa kwa sababu ya madhabahu ya Mungu. Watu wakakula wakafurahia, na yeye dhahabu ilikuwa inatoka nchi ya nje analetewa. Bwana atukuzwe. Analetewa, mtu anafunga barabara anasema nimeenda kuona hekima ya Suleimani. Tutakapojifunza kutoa, watu wa Kayole hii wataanza kukuja kutaka kuitanishwa na sisi.
Amen.
Ndirenda guthi kuona kanitha kau kena tairo hau mbere.
Mhm.
Ninataka kwenda kuona hiyo kanisa iko na fan. Wakati kuna joto ina fan. Victor akiwa mdogo alikuwa anasema ninaenda kanisa ya fan. Ile kanisa tulikuwa tunasoma ilikuwa na fan. Sasa alikuwa anasema kanisa ya fan. Bwana atukuzwe. Tena usionaga kanisa gũtuĩkaga fan.
Hapana.
Tutakapojifunza kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Suleimani akatoa, watu wakakula, wakakula. Sadaka za kitambo zilikuwa zinachemshwa, ile inaenda kwa manukato ya Mungu inaenda. Hizi zingine kipo tunaziibia mguu, mkia, maini, mara tunakula mpaka ni jasho tu tunapangusa huku. Si kuna mmoja ameguswa na Mungu na akatoa. Bwana atukuzwe.
Mhm.
Ambia huyo mwingine hiyo neema ndio tunataka.
Hiyo neema ndio tunataka.
Bila hiyo neema, wapendwa, hatuwezi muabudu Mungu. Sikia vile Daudi anasema katika kitabu cha First Chronicles 29, 2 and 5.
Mhm.
Ningependa tuweze kusomewa hii kwa sababu ndio ninamalizia nayo na tutaweza kumalizia kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. First Chronicles 29, 2 to 5 inasema nini?
First Chronicle 29.
29, 2 to 5.
Nisome.
Yes.
Basi kwa uwezo wangu wote
Basi kwa uwezo wangu wote. Huyu ni Daudi, ni mbarikiwa wa Bwana na amebarikiwa na Mungu. Anasema basi kwa uwezo wangu wote
nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu,
nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu,
dhahabu kwa vitu vya dhahabu,
dhahabu kwa vitu vya dhahabu,
na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba,
fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba,
na chuma kwa vitu vya chuma,
na chuma kwa vitu vya chuma,
na miti kwa vitu vya miti,
miti kwa vitu vya miti.
vito vya sonamu, vya shohamu na vya kujazia vito vya jumu na vya rangi mbalimbali
Ehe. Ehe. Na vya rangi mbalimbali.
na mawe ya thamani.
Siku kanisa inaangaliwa iko na kala moja. Hii madhabahu yetu inajulikana ni ya kala tatu. Kala tatu. Sasa hebu ambie mwingine tutapata vitu vya rangi mbalimbali.
Pata vitu vya
Tutapata vitu vya rangi mbalimbali.
Si rangi tatu, mundu ingira blue, white na red, blue, white na red. Bwana atukuzwe. Ili mambo yetu nayo iwe ya kala tofauti, lazima hii madhabahu iwe ya kala tofauti.
Mhm.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ti blue, red na white. Koguo wathiĩ kĩratũ gĩaku nĩ kĩrĩa kĩa blue, slippers na rafa na kĩrĩa. Bwana atukuzwe. Inaenda hivyo.
Mhm.
Tauga tũrenda neema ĩyo ĩngĩ ya rangi mũingĩ ta kagoti ka Juthubu.
Turenda neema ĩyo. Mm.
Lakini lazima tujue siri, wapendwa. Amen.
Amen.
Mama Ann, blue, red na white tume hao. Amen.
Amen.
Tukitoka hapo tunaenda kiwango hiyo kingine. Amen.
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 Mimi sitakuja niwaambie receive, Tony receive. Sasa unakuja unaniangalia na macho mbaya juu umekaukiwa. Mambo yako haiendi mzuri. Mbona hivi? Ninataka mambo yenu yote ifunguke.
Mhm.
Mkienda kazi mambo inafunguka. Tulikuwa tunatafuta kijana kama wewe. Tutakupea kazi ya aina hii. Fanya. Hauitishwi makaratasi kwa sababu neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Na wewe kuna mahali unajua kuwekelea.
Amen.
Vitu vya bao kwa vitu vya bao. Hautasema sina. Uko kama ni dhahabu, vitu vya dhahabu kama iko iko. Kama ni vitu vya minyore, uko kwa vitu vya minyore. Bwana atukuzwe. Hausemi hauna. Kwanza unajitoa wewe mwenyewe, alafu mambo ile nyingine yote inafuata. Amen. Na ikiwa ni hivyo, kama vile Daudi alikuwa na hiyo affection, upendo Wa kutoa kwa nyumba ya Bwana. Ninaomba hata sisi tuwe na upendo huo, ninaomba hata sisi tuwe na hiyo neema.
Amen.
Hebrew 4 and verse 16 inasema, "Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need."
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tusongee kwa kiti cha neema ili tuwe na uwezo huo wa kutoa wakati wa mahitaji. Amen. Na sisi wakati tuko na mahitaji yetu tuweze kupokea.
Amen.
Peter akasema katika kitabu cha 2 Peter 1 and verse 2, "Grace and peace be multiplied into you through the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord." Na mimi pia ninawaombea neema hiyo iwe juu yenu kama ile iliyokuwa kwa kanisa la Macedonia, ili tukaweza kupokea upako wa kupata mali, na kwa sababu already Roho wako ndani yetu, tutaweza kumfuata, na ili mali ambayo anatupatia kwa sababu ni halali, tuanze kuwa mashahidi, tuwe mashahidi kwa kanisa, tuwe mashahidi kwa area hii yote.
Amen. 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 Amen.
Watu wakiona hakuna stima, wanasikia hiyo kanisa inaguruma kwa sababu iko na neema ya generator katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wachani tusimame kwa miguu yetu, mwambie Mungu umesikia neno lake vile ambavyo limekuja, na kwa sababu neno lake ni kweli na amina, akusaidie kuwa mwaminifu. Baba yetu, tunaomba kusaidiwa kuwa waaminifu wakati tunaondoka na kwenda kutafuta, tunapofanya biashara, na kwa sababu umetupa uwezo na nguvu za kutengeneza mali, Bwana, tutambue wewe ndiye utupeaye nguvu za kutengeneza mali. Tuwe na roho wa kanisa la Macedonia ili kusimama na kazi yako, tusimame na nyumba hii, tusimame na jamii zetu, tusimame na walio na mahitaji kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ni wewe ututoshaye na ni wewe nguvu yetu. Bila mwongozo wako hatuwezi lolote Bwana. Tupe mwongozo na utupe ulinzi Bwana, utufanikishe kwa kila jambo, tusaidie kufanyisha neno lako kazi, tusingojee tu kufuata mambo ya kikawaida. Na kwa sababu ili utajiri upatikane hapa duniani, lazima nguvu za kiungu zihusike.
Lord, we praise Thank you, Lord, for you are the one who give us power to
Hatutaenda kwa waganga na wachawi, hatutaenda kwa ushirikina, lakini tutakuishia wewe, tutakufuata wewe.
I praise you,
Utupe neema iliyokuwa juu ya Ibrahimu, utupe mwongozo uliokuwa juu ya mtumishi wako Ibrahimu, ili tuweze kutengeneza mali kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Jehovah, Jehovah, Lord
Mwongozo wako ukiwa pamoja nasi, nguvu zako zikiwa juu yetu, ushindi wako ukiwa pamoja nasi, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, haushindwi na haupungukiwi na chochote. Baba, tufanikishe kutengeneza mali, tufanikishe kwa kila jambo, na utupe neema ya kusimama na kazi hii. Tusaidie kutoa miili yetu kama dhabihu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tutakapotoa miili yetu Bwana, na wewe unaenda kutubariki, unaenda kutufanikisha. Jua halitatugonga mchana, baridi haitatugonga usiku kwa kukosa mavazi, lakini kwa sababu misimu yote iko wakati dunia ipo, Bwana utatusaidia kuovercome misimu yote, utatusaidia kushinda kwa misimu yote, ni kwa sababu wewe ni tegemeo letu. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na haushindwi kamwe, Baba yetu. Uweza wote una wewe na nguvu zote zina wewe, na hakuna jambo lililo ngumu kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya washirika hawa Bwana.
Amen.
Ninaomba neema yako iwatoshe biasharani, neema yako iwatoshe mashambani, neema yako iwatoshe kwa nyumba zao Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Uwasaidie kufanyisha neno lako kazi Bwana.
Amen.
Ninavunja kila nira ambayo imefunga kunawiri kwao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Biashara zetu kuanzia chini Bwana zinaenda kuinuka, zinaenda kuinuka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Wacha tujue kukutumikia si bure, mfalme wa ajabu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na uaminifu wako umedhihirika maishani mwetu.
Amen. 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 Amen.
Bwana, tutakutumikia kwa nguvu zetu zote, tutakutumikia kwa mali zetu, tutakuwa kielelezo kwa watu wa ulimwengu, ni kwa sababu u pamoja na sisi Bwana.
Amen. Amen. Oh yes.
Nasi tutakapofanya hivyo, mfalme wa ajabu, hautatuletea nira ya chuma, hautatuletea ugumu maishani mwetu, hautatutumia tauni, hautatutumia adui, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
Amen. Mm. Mm. Amen. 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 Yes.
Tutakutumikia kwa upendo na watoto wetu katika nyumba hii, tutakutumikia Bwana, tutakushukuru kwa kila jambo, tutakuishia ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kando yako Bwana.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Asante ni kwa sababu wewe ni mwema.
Mm.
Tunapoendelea na msimu huu wa mfungo kwa siku 21, tunakushukuru kwa neema ya kwenda wiki nzima Bwana.
Mm. Mm.
Unaenda kutupatia neema ya kuendelea wiki nyingine, na zaidi utupatie neno la kujikuza kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. Oh yes.
Asante ni kwa sababu wewe ni baraka yetu na wewe ni msaada wetu.
Mm. Mm.
Watoto wetu wanapoendelea na elimu shuleni Bwana, tunanena ulinzi wako kutokana na majanga ya ugonjwa, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu.
Mm. Yes. Amen.
Asante kwa urejesho wa mashule, asante kwa urejesho wa biashara zetu, asante kwa urejesho wa nchi yetu.
Amen. Amen.
Hakuna kitu kina nguvu ya kuturudisha chini tena Bwana.
Amen.
Kila pembe zilizojiinua kinyume na sisi mwaka uliopita hazina nguvu juu yetu mwaka huu.
Mm. Mm.
Sisi ni wabarikiwa wa Bwana.
Amen.
Kanisa hili litaitwa la wabarikiwa, litaitwa la kukimbiliwa Bwana, mkono wako ukiwa pamoja nasi, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Amen. Amen. Amen.
Washirika wale ambao hawakuweza kufika leo Bwana, tunawaombea neema yako, tunawaombea kibali chako wakiwa nyumbani, baraka zao kuna juu yako Bwana, biashara zao kuna wili, mashamba yao kuna wili, mifugo yao kuna wili, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu, wewe utupeaye nguvu ya kutengeneza mali. Bwana, tusaidie kutosahau wewe ndiye utupeaye, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu.
Amen.
Kwa kila jambo tunasema ni asante, kwa kila jambo tunakushukuru, kwa jenereta nzuri katika kanisa hii, kwa mashini za kwenda kuhubiri nje Bwana, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Yes. Yes. Yes.
Viwanja ambavyo vimetuzunguka Bwana, unaenda kutupatia kwa upanuzi wa kanisa katika jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Watoto walioenda maboarding Bwana, tunawaombea ulinzi wako wakiwa sehemu zile, tunatuma neno lako la ulinzi Bwana, wape nguvu candidates wote ambao wanafanya mwaka huu, tunawaombea kibali chako, watapita na flying colors kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya utukufu wa kanisa hii wa baadaye.
Amen. Amen. Yes. Amen. In the name of Jesus.
Bwana, hawatasahau ya kwamba tulinena na tukaomba baraka zao, ni kwa sababu u pamoja nao.
Amen. Amen. Amen.
Wafanikishe kwa karo, wazazi wasipungukiwe na chochote, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Wacha mambo yetu ifunguke sasa, biashara zetu zifunguke, kazi zifunguke kwa vijana wetu, kwa wamama wetu, kwa wazee wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Tabu na shida si portion yetu.
Yes.
Sisi ni wabarikiwa wa Bwana, ni kwa sababu mkono wa Mungu upo pamoja nasi.
Amen.
Ninavunja kila nira, kila ngome iliyojiinua kinyume na kunawiri kwetu, ninaivunja sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In the name of Jesus.
Nawachilia upako wa mali, upako wa kutengeneza mali, nguvu za kutengeneza mali.
Amen. Amen. Amen.
Roho wako andamane na watu hawa, watengeneze mali iliyo halali isiyokuwa na uchungu Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. In the name of Jesus.
Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mali yetu iwe ya manufaa kwa watoto wetu, wakikuja kwa maisha yao ya baadaye watakuta mali iliyobarikiwa.
Amen.
Ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi.
Amen.
Kwa kila jambo tunasema ni asante, kwa kila jambo tunakushukuru, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru na kukuabudu.
Amen.
Amen. Wacheni tukae chini kidogo na tutaweza kubarikiwa. Are you blessed?
Yes.
Hilo neno ni nzuri. Hiyo ni marathon. Ni neno lakini linachambuliwa vizuri, linachambuliwa vizuri, inatengenezwa hivyo kando kando na inakuwa nzuri. Amen. So itakuwa nzuri.